Mtakatifu. Hii dunia na nchi hii inataka watu ambaye vichwa ni mbaya na roho ni nzuri. Utafaulu katika jina la Yesu. Nasema hautashindwa. Kinywa maji ya uzima, hizo shida hautaziona kama ni shida. The Bible says when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up the standard. Acts chapter 3, Biblia inasema ya kwamba wakabeba yule jamaa aliyezaliwa akiwa kiwete, wakamweka katika mlango mzuri, lakini he could not enjoy life. He could not even enter into the temple because the temple gates were closed.
Nakuja kwako katika ibada hii. Ninaomba tusome kitabu cha Maombolezo, sura ni ile ya 5, mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Kitabu cha Maombolezo katika Biblia. Biblia inasema hivi: Ewe Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao juu ya shingo zetu. Tumewapa hao wa Misri mkono na Washuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujitaabisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno hili. Asante kwa sababu ya wakati huu ambaye umetupa. Sifa na utukufu zikapate kukurudia Jehova. Uwepo wako uwe pamoja nasi, neema yako iwe pamoja nasi. Tunakutukuza, tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba na hata kuamini. Amen. Maombi ya mnyonge. Siku zake na wakati ambapo ulikuwa mgumu kwake. Maombi kwa sababu mtu huyu, wana wa Israeli walipitia hali ngumu, wakawa wanateswa, wananyanyaswa na wakanyimwa haki ambaye ilikuwa yao, na ikabidi maombi haya waombe kwa Mungu. Wanasema, ewe Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Wanamwambia Mungu akumbuke yale yaliyowapata, mambo mabaya yaliyowapata, aibu walioipata. Ni vizuri wakati mwingine kumwambia Mungu yale ambaye amekupata, kwa sababu wakati dunia inapokugeuka na watu wanapoanza kutenda mabaya ambaye hauwezi ukajitetea, ni vizuri kumwomba Mungu. Maombi ya mtu ataabikayo Anaomba ya kwamba wakumbuke watu wale ambaye yale yaliyotupata. Anasema mambo gani yaliyowapata? Mambo ya aibu, mambo ya kunyang'anywa vitu vyao. Ulimwengu huu wa rohoni una mambo mengi na inahitaji watu walio na ufunuo kupata kujua mambo ya Mungu ili wakapate kushinda vita vya rohoni. Anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Kuna watu katika anga wamenyang'anywa vitu vyao. Ulitangulia, lakini vitu vyako vinapewa watu wengine. Unahitaji kumwomba Mungu akusaidie. Unahitaji kumwomba Mungu akusamehe. Unahitaji kumwomba Mungu akurehemu. Haya maombi ambayo iko katika kitabu cha Maombolezo ni maombi ya mtu mwingine ambaye Mungu amemuona leo. Urithi wako umegeuka kuwa mali ya wageni, ya kwamba watu walikuja wakachukua nafasi yako, na wewe labda na wewe ukasema ni sawa. Sio vema kuacha haki zako zichukuliwe na watu wengine. Sio vema kuacha kiti chako kichukuliwe na mtu mwingine. Ni aibu, ni mateso na ni majuto makubwa sana. Mtu wa Mungu anasema, Baba, ona yale ambayo unayopitia. Kunaye mtu anayeweza omba hayo? Kunaye mtu anaweza mulilia Mungu kwa hayo? Kunaye mtu anaweza omba ya kwamba Mungu, angalia, nalilima shamba lakini wavunaji walikuwa wengine. Naliteseka kujenga ndoa hii lakini wanayekula mali ya mume wangu ni wengine. Umulilie Mungu, kumwomba Mungu. Usitosheke na yale mambo unayoyaona na usikate tamaa kwa sababu ya kuvamiwa. Unaweza badilika na unaweza kuinuliwa na Mungu wa utendaji mambo makubwa. Kama hautakata tamaa utamuona Mungu. Kama utaacha kuona watu utamuona Mungu. Biblia inasema wakamlilia Mungu aangalie taabu zao. Tumuombe Mungu ya kwamba pale tulipo, kule tunakosali, kule tunakoishi na kule tulikozaliwa, kusije mtu mwingine ambaye anaweza chukua nafsi yako na wewe uanze kutaabika. Biblia inasema mstari wa 3, tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Yaani vitu vyote vibaya watu hawa walikuwa wamelimbukiziwa na wakawa naamini kama ya kwamba ni mambo yao. Walifanya wayatima na wao sio yatima. Walifanya kama watu waliofiwa na mama na mama zao wapo. Hayo ndiyo maisha ninayoongea. Unaishi maisha ni kama hauna mama na unaye. Unaishi maisha kama hauna baba na baba yako yupo tu, anakula vizuri, anaendelea vizuri. Hii ni roho ya kukataliwa. Hii ni roho ya mwovu. Hii ni roho ya kusongesha hatima yako na kuipeana kwa mtu mwingine. Laiti leo ungeomba Mungu useme, Baba nisikie, Baba nisaidie, nisije nikapitia nikawa kama mjane na mimi mume wangu yupo. Maisha hugeuka watu, na watu wakigeuziwa maisha hawana pale pa kwenda. Wanaacha sasa, wanaanza kukusanyika na kuwa na visababu katika maisha yao. Tunaomba leo mtu awepo ambaye ataomba, atakataa. Nalisema katika kipindi kile kingine ya kwamba ni vizuri kutaabisha roho inayokutaabisha. Sio vizuri kuacha na kuinua mikono. Ni vizuri kupambana na kila roho.
ambaye inataka kupambana na wewe, kwa sababu ikikushinda itakufanya hivyo hivyo kule uendapo. Ikikushinda itakushinda hata kesho. Ni vizuri vita vya leo umalizane navyo. Maombolezo, kuna watu walifanywa mayatima kama mababa wao walikufa na kumbe baba zao wapo. The devil has shown you a shadow of your life, not the real life. And you are wondering what is really happening. Mambo ambayo haingetendeka kwako ndiyo yanayotendeka sasa. Maombi ambayo ungelikuwa uliomba jana ndio unaomba leo, kwa sababu maisha yako imegeuzwa. Unakaa kama huna baba na baba yupo. Unakaa kama huna mama na mama yupo. Mungu akuokoe na hiyo roho, ili ukamuone Mungu, ili ukafurahi wakati ambapo hautakata tamaa. Anasema mstari wa 5, watufuatiayo juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Washuru nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi na hawapo tena. Baba zetu walitenda dhambi na hawapo tena. Kuna watu katika mateso yao, katika njia zao, walitenda dhambi na Mungu akawatoa katika dunia hii. Kwa hivyo na sisi ambao tuko hai tunaomba uaminifu, tusikate tamaa katika mtaabishaji anapotutaabisha. Yupo Mungu ambaye ninayekuletea leo, yule Mungu ambaye anaweza kuja wakati wa dhoruba, wakati mashua yako inapokunywa maji, anakuja na kuokoa. Wakati mashua yako inapokunywa maji, Mungu anasema mimi nipo. Ninaomba umuone Mungu pale ambapo upo. Ninaomba umuone Mungu katika hali unayopitia. Kaa chini ujifundishe, Mungu ananifundisha nini mambo haya ninayoyapata na yale unayopitia. Yawezekanaje mambo haya yakatukia? Na kwa kufanya hivyo Mungu atakusaidia. Hayo ndiyo maombi ya mtu ambaye anayotaabika. Waliinulia Mungu macho yao, wakasema, Baba, tukumbuke, tuondolee aibu yale ambayo tuliyoyapitia, tusije tukapitia tena. Hayo yawe maombi yako leo, hayo yawe matakwa yako leo, ya kwamba utamuomba Mungu. Utaenda ujifungie kwa nyumba yako. Watu wamekugeuka, watu wamesema mambo mengi, lakini unaweza kufuta machozi na umwambie Bwana, sikiliza, Mungu uniondolee aibu. Mungu angalia kile walichokisema, na Baba wa mbinguni unisaidie. Unahitaji msaada kutoka kwa Mungu aliye hai. Mungu akikusaidia, wanadamu watakuja kuongezea. Mungu akikuinua, wanadamu watakuja kushuhudia. Mungu akikufariji, wanadamu watakuja kushukuru. Kwa hivyo ni jambo la maana na la muhimu kujipa moyo kama muumini na kupigania haki zako zile ambazo umenyang'anywa. Mtu yeyote asiwahi kuishi maisha yako na wewe uishi maisha ya jirani. Yupo Mungu, yupo Mungu. Tuache kumshuku Mungu na kujidharau sisi wenyewe. Kama tutamulilia Mungu na kama tutamuomba Mungu, Mungu ataondoa vitina, ataondoa matatizo Na Mungu atatufanikisha katika njia zetu na mapito yetu. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Kama baba zao hawapo, ni maana ya kwamba wale wamechukua maovu yao pia hawataishi. Watumwa wametutawala. That is an error. Wakati ambapo watumwa, watu waliokuja kwenu kama wafanyikazi, Yakobo akaenda kwa Laban mjomba na akatawala watoto wa Laban na baraka zikamwangukia. Kuna watu wanatawaliwa. Kuna mtu alikuja kufanya kazi kwenu, naye wazazi wakawa wamemwamini sana. Wazazi wakati wanakufa, unakuta huyu mtu ndiye anatawala wale watoto, anaanza kuwagawanyia mali kama ni ya baba yake, na ila yeye alikuwa mfanyikazi. Hii ndio mambo yaliyotendeka, ya kwamba wafanyikazi, watu wageni walikuja wakawa juu ya maisha yetu. Hiyo roho ishindwe maishani mwako katika jina la Yesu, ya kwamba usiongozwe na watu ambao hawastahili kukuongoza. Watu wasikupeane amri, wale ambao hawatakani kukupea amri. Twapata chakula kwa kujitaabisha nafsi zetu. Unaona watu wote, mambo yote wameongea from verse 1 to verse 10, yote inalia shida. Lakini uzuri ni ya kwamba walikuwa wanamulilia Mungu, hawakuwa wanalilia wanadamu. Usiinue mikono ukakata tamaa kwa kazi ambaye Mungu ameanza maishani mwako. There is hope. There is hope. Kuna tumaini na kesho yako ni nzuri kuliko leo. Nataka tuombe pamoja na wewe hapo pale ulipo, sababu ibada hii ni ibada fupi ambayo inaleta amani kwako, inaleta baraka kwako, inaleta neema kwako. Kuna njia ya kutoka hata kama umefanywa mtumwa. Biblia inasema ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tusiangamie. Yupo Mungu, yupo Baba. Jioni ya leo unaweza amuka katika matope na waambie Mungu nikumbuke tena. Unaweza amuka katika shida na waambie Mungu nisaidie tena. Watu wanaweza lia, watu wanaweza ongea mambo yao, lakini subiri neno la Mungu. Mungu anasema nini? Watu wanaweza kuinama wakati unapopita ili wasikuone, lakini Mungu anasema nini? Wakati wanadamu wanapokuinamishia, Mungu naye anakuinulia. Anasema mwanangu, njoo kwake, kwangu. Kwa hivyo maombi ya mtu mtaabikaji ni maombi ambayo inaelekezwa kwa Mungu, sio wanadamu. Maombolezo inasema, Baba, uyakumbuke tuliyoyapitia. Watu wamepitia mambo mengi. Hapo ulipo umepitia mambo mengi, umesikia mambo mengi, umedharauliwa, umewekwa chini, umesushwa. Ni maombi yangu leo ya kwamba utaambia Mungu, uyaone yale niliyoyapitia. Napigwa bure, lakini wewe ni mtetezi wangu. Nimeonewa, lakini wewe ni suluhisho langu. Sina kitu leo kwa sababu watu niliokuwa nao walinipora. Walikuja kwangu wakaenda na vitu vyangu. Mungu nisaidie. Naye Mungu wa mbinguni atakusaidia. Simama kwa miguu yako.
Nataka tumuombe Mungu. Nataka tumwambie Mungu leo, Baba, usiniache nikawa mayatima. Usiache nikaishi kama mtu ambaye amesahaulika. Hapa nilipo na kuhitaji. Inua sauti yako, mwabudu Mungu. Baba yetu, Mungu wa neema, neema yako inatosha, baraka zako zinatosha. Unajua yale walioyanena, wa yale walioyasema, Baba, sio ya ukweli. Lakini Mungu, wewe unaweza kuwa mtetezi wangu, unaweza saidia maisha yangu Baba, unaweza Bwana kunifuta machozi, kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo. Tenda kitu ndani ya maisha ni mwetu leo. Kumbuka nyumba hii, kumbuka watoto wako Bwana, kumbuka huduma hii Baba, pali imefika inakuhitaji. Pali tunaenenda Bwana, wewe unapajua ni wapi. Ondoa maringo, ondoa madaha, ondoa matatizo ambayo imeletwa na mwovu shetani. Kwa jina la Yesu Kristo, viwango hivi ambavyo tumefika, tunakuhitaji Mungu, na kule tunakoenenda tunakuhitaji Jehova. Uponye nafsi zetu, uponye roho ya mtu leo, uponye maisha yetu Jehova. Unaweza, unaweza Mungu, unaweza mambo yote, unaweza inua, unaweza ponya, unaweza saidia. Bariki maisha yetu Mungu, bariki njia zetu Kristo mwana wa Mungu. Tawala nyumba hii, tawala maisha yetu, tawala biashara zetu, tawala nyumba zetu na watoto wetu. Baba wa mbinguni, hapo tumefika, tunakuhitaji. Tupiganie pale hatungeweza kupigana, tutetee pale ambapo hatungeweza kujitetea. Baba, ondoa maneno walioongea kwa anga, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaliombea kanisa lako, nalifunika na damu ya Yesu. Ninaomba uregesho kwa anga, ninaomba breakthrough kwa anga. Baba, onekana ndani ya maisha ya mwanadamu, neema yako ifanye kazi. Naombea mtazamaji wangu pale alipo usiku huu Baba, ikawe ni mchana, pale alipo mchana ikawe ni mwangaza unaonekana. Baba, ponya wagonjwa kwa jina la Yesu, ondoa laana kwa jina la Yesu, ponya watu, linda nia zao na maisha yao. Nakemea nguvu za giza, nakemea maroho ya kuzimu, nakemea nguvu za mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote zinazoinuka za ukabila na roho za rangi na zilaani kwa jina la Yesu. Baba, ninaombea mtumishi wako, umsaidie na Mungu muonekanie. Baba, umbariki, Mungu mfanikishe. Nakemea maroho ya kutaabika kwako katika jina la Yesu. Nakemea roho ya backwardness in the name of Jesus. Nakemea maroho ambaye yanakuzusha kwa jina la Yesu. Mungu akushike mkono, Mungu akubariki na Mungu akuinue katika jina la Yesu. Baba yetu Mungu ishiye milele, naombea mtazamaji wangu, namuweka kwako, na nena mema kwa anga, na nena baraka kwa anga, na nena ushindi kwa anga, na nena breakthrough kwa anga. Naondoa laana ndani ya nyumba hizi, naondoa matatizo ndani ya ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akupe amani na akupe baraka na akupiganie pale hungeweza kufika, akufikishe. Ninakunena mazuri katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. God bless you. Basi unaweza nipigia simu kwa 0722718835. God bless you. See you next in Jesus name. Amen.
Sema musilewe tena kwa mvinyo, bali mlewe katika Roho Mtakatifu. Hii dunia na nchi hii inataka watu ambaye vichwa ni mbaya na roho ni nzuri. Utafaulu katika jina la Yesu. Nasema hautashindwa. Kinywa maji ya uzima, hizo shida hautaziona kama ni shida. The Bible says when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up the standard. Acts chapter 3, Biblia inasema ya kwamba wakabeba yule jamaa aliyezaliwa akiwa kiwete, wakamweka katika mlango mzuri, lakini he could not enjoy life. He could not even enter into the temple because the temple gates were closed.